Mwaka 2022 imepita miaka 9 toka atwaliwe hayati Dr. Bishop Moses Kulola, baba wa imani hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa John Pazia, nimefika hapa Rock City Mwanza Butimba, na leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya kumwenzi na kuadhimisha miaka 9 ya hayati Bishop Dr. Moses Kulola. Niko na hapa mtumishi wa Mungu ambaye ni mtoto wa Bishop Moses Kulola, anaitwa William Kulola. Baba, shalom.
Naam. Shalom.
Uko salama kabisa?
Niko vizuri sana.
Unajua watu kwa mbali kabisa akikuona hivi, akiona hicho kipara na namna nywele zilivyokaa, mtu anaweza kusema babu yupo au lakini unamwakilisha.
Lakini yupo. Mimi najua yupo kwa sababu anaishi na kazi zake zinaishi.
Yeah.
Tuaminio wote wanasema kwamba waliolala katika mauti katika Bwana hawafi. Kwa hiyo ninaamini Mzee Kulola yupo hai. Kwa sababu mimi ni mtu wa bahati niseme, kwa sababu siku Bwana anamwambia na kutoa alikuwa nyumbani kwangu Chanika, Dar es Salaam.
Ilikuwa siku ya namna gani?
Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 6 2013. Unajua anapokuambia mzazi wako Bwana ameniambia naondoka duniani, na kwa jinsi nilivyokuwa naishi naye, kwa hiyo kila alichoniambia mimi kilikuwa ni cha kweli. Yaani kwanza nilikuwa kama vile niko kwenye ndoto. Kwa maana hiyo kila nikikumbuka ile siku, muda ule ananielezea, nilikuwa nimejifunga tu taulo, maana ilikuwa ni usiku wa manane. Nilijikuta nateremka taratibu kwenye ukuta mpaka nikachuchumaa chini. Ameeleza mpaka ilipofika kwenye saa 11:30. Tokea saa 10 alikuwa ananieleza. Kwa sababu ameanza kuongea na Bwana toka saa 6:30 mpaka saa 9:30. 3 hours. Sasa hii sio kwa sauti. Hii ilikuwa ni face to face. Nikwambie tu mtangazaji, ni kwamba Mzee Kulola amebahatika kuonana na Bwana Yesu mara 4 uso kwa uso kama tunavyoongea hivi. Sasa hiyo mara ya tatu ilikuwa ni nyumbani kwangu Chanika. Lakini mara zote tatu hizo nimebahatika kuwa naye safarini. Ila ya 4 alikuwa hospitali, ila aliniita kwamba njoo nikwambie habari nyingine. Na mimi ndiye mtunzaji wa kumbukumbu zote za Mzee Kulola zote. Kwa hiyo ukiniamsha hata usiku wa manane nitakueleza Mzee Kulola ni wa namna gani. Kwa hiyo hata hizi kumbukumbu tunazozifanya ni maelekezo ambayo Bwana alimpa. Kwa nini mwaka wa 9? Iko hivi. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6 katika uumbaji wa Mungu. Kwa namba 6 ni namba ya kibinadamu na namba 3 ni namba ya kimungu. Kwa hiyo alimwambia siku ya 9, yani baada ya miaka 9, waambie watu wako warudi katika anga ya mahala ulikozaliwa, wakakusanyike waniabudu mimi Mungu. Kwa maana 6 namba ya kibinadamu, wewe ni mwanadamu, na 3 ni namba yangu mimi Mungu. Kwa hiyo ni Mungu ndani yako Moses. Kwa hiyo ndio maana tuko Mwanza zamu hii. Hata kama ingekuwa ni juu ya mawe lazima tungeadhimishia Mwanza. Na mwaka jana tulifanya kumbukumbu pale Chanika, Dar es Salaam, kwa sababu ni eneo ambalo Bwana alimwambia kwamba maadamu umeiona sura yangu hapa kwa mara ya 3, weka alama, watu wangu wakutane hapa. Kwa sasa tukachukulia kwamba lazima tufanye kitu cha maana. Ndio maana leo tunafanya changizo. Niwaombe tu mnaonitazama popote pale kupitia chombo hiki, jamani, mshiriki kwenye baraka ya ujenzi wa kituo hiki, kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe, sio mawazo yetu sisi wenyewe. Ni gharama kubwa, linagharimu karibu bilioni 1 na kitu. Maanake ni jengo, itakuwa ni chuo cha uinjilisti, kutakuwa pia na kituo cha kumbukumbu ya Askofu Moses Kulola, kitakuwa na ukumbi wa injili pia. Kwa ni pesa ambayo inahitaji mkono wa kila mwanainjili bila kuangalia dhehebu. Hapo sio udhehebu, kwa sababu aliwahubiri watu wa namna zote. Niwaombe tu ndugu zangu wanainjili katika taifa hili na popote pale kwamba ushiriki wako katika ujenzi wa kituo hiki si kumwenzi tu Mzee Kulola, bali ni utii wa maagizo ya Mungu. Jengo hili linajengewa Chanika, ambapo tutakusanyika watu wote, pazia lazima uwepo. Na tukimaliza leo changizo, mwezi wa 10, Mama Kulola atakwenda kusimamia siku ya kwanza ya kuanza kuchimba msingi kama Bwana apendavyo.
Okay. Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa 3 kuzaliwa kati ya watoto 10.
Na mzee Kulola naye ni mtoto wa tatu kuzaliwa, kwa hiyo tulikuwa tunakwenda equal.
Safi sana.
Na mchungaji wa mahala hapa, mchungaji Michael, mimi ni mwanangu wa pili.
Okay.
Na mimi namshukuru Mungu kwamba katika uzao wangu ameniinulia, pamoja na kwamba na kaka yake naye ni mtumishi pia, hata mdogo wake yeye anashughulika na shughuli za kusafirisha watu kwenda Israeli. Tunamtumikia Mungu kwa sababu ni tuko katika mlolongo ule ule. Sasa na kiganja kina vidole vitano, kikitoka kimoja ni kilema. Kwa hiyo katika mwili wa Kristo kila mmoja anashika sehemu yake. Kwa hiyo yeye anafata kile ambacho Bwana alikiweka kwa babu yake, akakiweka kwake, basi na mimi namuunga mkono, tunakwenda.
Wow. Safi sana.
Amin, amin.
Siku ile wakati Mzee Kulola anamaliza muda wake hapa duniani, ni maneno gani katika yale masaa ya usiku alikuwa anakueleza ama alikuwa anayasisitiza zaidi?
Kwanza niseme hivi, siku mzee anaondoka duniani sikuwepo, nilikuwa Israeli.
Okay.
Ndo nilikuwa natua Dar es Salaam kutoka Israeli ambako yeye mwenyewe alinituma. Ilikuwa ni msafara wa Askofu Gamanywa na baadhi ya wachungaji na maaskofu. Yeye akiwa hospitali nilimuuliza, je, niende safari? Akaniambia, nimekuita kukuagiza, Bwana amesema uende Israeli lazima, kwa sababu nina message nataka kukupa. Akaniambia, ukifika kwenye ukuta wa hekalu la Mfalme Suleiman, ukiushika ule ukuta wewe sema tu kwamba Moses Kulola anakusalimu Jerusalem, mimi huku Tanzania nitakuona. Sasa kwa sababu nilimuelewa mzee siku zote alikuwa anaposema jambo ujue ni Mungu amemwagiza. Hata katika familia mzee hakuwahi kutatua matatizo ya familia bila kumuuliza Mungu. Hata ungekuja namna gani, lazima amuulize Mungu na ampe jibu la kufanya. Kwa hiyo niliondoka nikamuuliza mzee, nitakukuta? Sema utanikuta. Kwa hiyo nikaondoka kwenda Israeli na tulikuwa nawasiliana naye akiwa hospitali. Sasa siku nilipokwenda kwenye ule ukuta wa Jerusalem, nilipofika kwenye ule, nilikuwa najisikia kama na mzigo mzito sana kichwani. Lakini nilipofika pale nikaushika ule ukuta. Cha kwanza nikasema Moses Kulola anakusalimu e Jerusalem. Nikasikia kama kitu nimetua kitu kizito sana katika mwili wangu. Nikarudi katika gari letu, yale mabasi kule yanatumia wifi. Nikawasha simu, nilipopiga mama akapokea. Baba akamwambia, sio simu yako, ni ya kwangu, nipe. Akaniambia, umefanya vizuri sana mwanangu, umetimiza kweli yote. Sasa ndo maneno ambayo pekee mimi niliongea na mzee kwamba umetimiza kweli yote. Sasa nilibaki na tafakari, nimetimizaje kweli yote, kwa kutii kwenda pale au vipi? Usiku tukawa tunaondoka kutoka Israel kurudi. Sasa tulipotua tu Dar es Salaam, nikawa nawasha simu yangu, ndiko bado kwenye ndege, message ya kwanza ikaingia, pole sana. Nikadhani labda kwa sababu ya safari. Message ya pili, ya tatu ikaingia ni ya kijana wangu Stanley. Akaniambia, baba, babu hayupo duniani. Anapiga ukelele ndani ya ndege. Kwa sababu yani mimi nilikuwa nasema hivi, kama ni upendo basi mimi nilikuwa nampenda mzee kuliko anavyonipenda mimi. Nilijisikia nimeondokewa kitu sana, lakini kwa sababu nilikumbuka alichoniambia, na hata nilipokuwa naye hospitalini India, kuna siku alipoteza kabisa uhai kama siku tatu. Madaktari wamejaribu kurudisha uhai, hakuna. Sasa wameshaandika na death certificate kwamba ikifika saa 6 usiku leo tumeshindwa, basi tuna declare kwamba Moses Kulola hayupo. Lakini kaso dakika 5 mzee akapiga chafya. Nijikuta mimi mle ndani ya ICU napiga kelele na shangilia, kwa sababu nilikuwa nimeshaishiwa nguvu kwamba nirudi na mfu. Lakini baada ya siku mbili akaniambia kwamba mimi nilikuwa nakuona unavyohangaika, mimi nilikuwa natembea na Bwana, nyumba yangu iko tayari, taji yangu nimeiona, na nyumba ya mama yenu nimeiona, hata ya kwako nimeiona, ila fanyeni bidii msije mkaipoteza. Sasa yeye ananiambia hivyo, mimi nafikiria jinsi tulivyo naye hapo. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kusema. Nimebahatika kuwa nayo, yani huwa nasema kibinadamu nimepoteza kitu kikubwa sana, lakini kiroho nina matumaini makubwa sana, kwa sababu kila napopitia jambo gumu nakumbuka alishaniambia, kwa sababu aliniambia mtapitia mambo magumu sana, lakini mtavuka. Kwa hiyo leo nimeshukuru sana kwa chombo hiki kuwafikishia watu wengi zaidi, kwa sababu ninataka kuendelea kuandika historia ya Mzee Kulola ili kila mtu Aipate.
Na kwa sasa mmebaki wangapi?
Bwana alitwaa watatu tukabaki 7. Lakini hata hivyo, kwa sababu mzee alikuwa ni wa watu wengi, wakati wale watatu walipoondoka na huzunika, lakini wakaja wengine wakalipress the same number, wa kike wawili, wa kiume mmoja, yani ni watoto wa kuasili ambao nao waliwafanya kama watoto wake kikamilifu. Kwa hiyo namba ikarudi pale pale namba 10. Na vile vile wake tuzaliwa wa kiume watano, wa kike watano.
Okay.
Ndio.
Kitu kingine ambacho unasema kweli hichi mzee alikuwa akikazia sana katika huduma yake ya Injili.
Baba alikuwa anampenda Mungu sana. Baba alikuwa anampenda Mungu sana. Alichokuwa anatuambia siku zote, anasema mimi nimewakuza katika neno la Mungu. Sasa atakayeharibikiwa kwa Mungu nimenawa. Kwa hiyo enendeni katika njia nilivyowafundisha hivyo hivyo. Alikuwa hapendi kabisa magenge. Vikundi vikundi, mzee hata mkisafiri naye nje, yeye ni mchekeshaji, akimaliza pale ni kwenye maombi. Muda wote mzee ni maombi. Hata alipokuwa anasema kwamba alikuwa anafunga siku 300 kati ya 365, ilikuwa ni kweli, sio uongo. Hata alipokuwa anakuja pale nyumbani Chanika kuja kupumzika, siku 3 za mwanzo mnaweza msionane naye. Mama tu anaingia anampelekea uji kidogo, nusu kikombe basi. Siku ya 4 ndio mnaweza mkakaa naye, mkaongea naye vizuri, lakini mnaweza mkaongea naye kama nusu saa, anasema ngoja nije. Lazima aingie chumbani kwenda kuomba. Ataomba nusu saa ndo anarudi. Unamuuliza kwa nini, anasema kuna watu wengi wanahitaji maombi. Sasa tunapoendelea kuongea tunampa nafasi shetani ya kuwaumiza wale. Lakini napoomba simwombei mtu aliye katika dhehebu langu, namuombea mtu yoyote mwenye shida, mradi aamini. Kwa hiyo mzee alikuwa ni mtu wa maombi siku zote katika maisha yake yote. Yaani zaidi ya miaka 70 aliyotumika, 98% ya huduma yake alimtegemea Mungu kwa njia ya maombi.
Kuna wakati mlikuwa mnamisi nyumbani na mlikuwa mnajisikiaje alipokuwa akisafiri kwenda labda ziara, mikutano ya Injili, anakaa mwezi? Kuna kipindi alishakaa nje ya nyumbani miaka zaidi ya mwaka mmoja na hamjamkutana naye.
Wakati tukiwa wadogo